Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Karima Story, naona hili na yenyewe bwana mkunaji limemkuta Pele, au sio?
Yeah. Kama vile yeye alichelewa kulipata.
Alichelewa kulipata, unajua zile.
Kabisa.
Kwa hiyo bwana Karima Story naye bwana ameonekana bado kuendelea kufunguka zaidi kutokana na hii video kuonekana imefutwa.
Yeah.
Kwenye YouTube haipo tena na vile vile bwana haitaki kurudi. Unajua hata sisi tunavyozungumza hivi inawezekana imesharudi, lakini hapa jamani ni kipindi ambapo video haijarudi.
Haipo. Yeah.
Unaona? Sasa ameenda kama kawaida, kwa sababu hii link kuipata labda uwe nayo au uende kwenye account ya Instagram ya Zuchu.
Ya Zuchu.
Utafika pale utakuta link ya video ya Cheche.
Yeah.
Kwa hiyo ukiklik ile au ukibonyeza, manake inakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube, na itakapokufikisha kule basi wanakuandikia maneno kwamba this video is no longer available due to a copyright claim by Tony Anton.
Yeah. Tony Anton.
Unaona, ndo maneno ambayo utakutana nao kwamba hii video kwa kweli haipo.
Haipo.
Kwa sababu kuna
Malalamishi.
malalamishi ambayo yametolewa na huyu jamaa anaitwa Tony Anton kuhusiana na hiyo video.
Anton. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo sasa Karima Story bwana amechukua yale maandishi akapiga pale na picha ya Zuchu na Diamond kwenye moja kati ya kipande ambacho kimo kwenye hiyo video ya Cheche.
Okay. Video ya Cheche.
Kwa hiyo hizi ni picha ambazo ziliweza kupostiwa zamani sana. Kwa hiyo sasa Karima Story baada ya kuposti hizi video, no, hizi picha, akaja akaandika kwamba Cheche imefutwa.
Hiyo picha. Okay.
Cheche imefutwa.
Imefutwa.
Team WCB, haya ndo mambo mnayoyataka nyie. Diamond, hii ni aibu. Kwa nini ukopi vitu vya watu? Umeishiwa?
Umeishiwa?
Anasema kwamba Team WCB, haya ndo mambo mnayoyataka nyie.
Wanauliza. Kali anawauliza.
Diamond, hii ni aibu.
Kabisa.
Hii ni aibu.
Okay.
Kwa nini ukopi vitu vya watu? Umeishiwa? Hapa watamuomba wampe pesa warudishe hiyo video. Ati kwamba watamuomba Tony.
Atatoa pesa ili hiyo ngoma irudishwe.
Hiyo ngoma Ili kufuta hiyo.
Okay. Inawezekana lakini?
Yeah, sometimes.
Kwa mfano kama jamaa akisema kwamba analalamika.
So unaona nani? Magix Enga alivyolipwa na Tekashi.
Yeah, of course, ya kweli kweli.
Piwa kipunga yule ndio video ikarudi.
Alafu Ikarudi, okay. Kwa maana yake jamaa akilipwa
Maana yake huyu akionekana kwamba ana haki kila kitu. Lazima mpungo usome babre.
Kwa hiyo anaweza kuomba hela yote anayotaka yeye.
Yeah.
Kwa hiyo mkishindwa kulipa mnaipotezea.
Yeah.
Kwa muziki ni hasara.
Muziki ni balaa.
Kwa maana yake kama pesa haipo,
Maana ukianza kupigia sasa mahesabu ya hii video kutoka nini?
Gharama nini ile, afu tena hajarudisha hata hela, bado mwisho tena unapigwa tena copyright, unaambiwa tena mtoe pesa zingine ili kuweza kurudisha ngoma yenu muendelee kuimiliki.
Gharama, pesa nyingi.
Ni changamoto.
Changamoto ndugu yangu.
Kwa hiyo hapa Zuchu
Wanakuambia kila kazi lazima kuwepo na shida.
Kwa hiyo Zuchu inakuwa
Ukiona kazi yako inaserereka, Jichunguze.
jichunguze. Hii sio kazi unayoifanya. Hii mbona ni mseleleko mwanzo mwisho kabisa, nitakuwa jichunguze mara mbili mbili.
Hiyo sio kazi. Sasa anasema kwamba video wamekopi, wimbo wamekopi. Tumechoka bwana.
Da. Video wimbo wamekopi. Wimbo ndo ile ile malalamishi ya Tanasha.
Wapi?
Lapi, Nini tekero,
Nini? Tekero, tekero.
Yo tekero, tekero.
Te amo, te amo.
Hicho kwa Usher, wale wengi wanasema Beyonce featuring Usher.
Video wanakopi Sasa, mara tena Tony.
Tony, sasa Tony ndo hatujui katokea wapi.
Huyu ni mtu asiyejulikana.
Au Tony ndo akatumwa na kina Beyonce. Lakini kama ingekuwa ni Beyonce singejulikana, ungeandika na hapo ingekuwa bonge la story kubwa sana kwamba Beyonce ndo ameclaim hiyo kwamba ni copyright. Tony siku hizi naona account zimeshakuwa nyingi sana za Tony. Baada ya kuonekana Tony kafungia, watu wakabidi wafungie na account ya Tony.
Sasa Tony bwana huyu hapa anaitwa Tony Anton 01.
Ambaye ile ni mwenye jina, yani jina ameamua kufungua account na jamaa.
Yaani huyu jamaa hawa ni wabongo ambao wanajua kucheza na fursa.
wale ambao wako chap.
Au sio?
Kabisa.
Wanajua kucheza na fursa. Sasa hasa alipoona kwamba Kuna hili tukio la kufutiwa nyimbo, jamaa akafungua account chap chap, akajiita Tony Anton.
Yeah. Akafungua account chap mara moja. Tony Antoni.
Hii account hadi sasa hivi ina followers 30.
Lakini bado tukadunda.
Wanamcheka, lakini jamaa yupo kila kona.
Ye yupo tukasha Kafungua account kama hivyo kwa za Liza.
Jana kwa Zuchu bwana nilimuona pia huyu Tony Antoni alicomment.
Kuja comment.
Watu wakamwambia toka hapo pumbavu wewe, una account fake.
Okay.
Nikamwona tena kwa J Maudaku.
Alikuwa kwa J Maudaku.
Tukaona tena kwa Karima Story.
Yeah, akaja tena akafunguka.
Tukaona sijui kwa nani, kwa yani kila sehemu.
Anatembea kila page yote ambayo ataona amepost ile habari ya wimbo kufungiwa, anakuja na comment, Maneno ni yale yale.
Ana comment. Alafu maneno ni yale yale. Anasema kwamba wamekopi video ya mziki wangu, na nimesikia kutoka kwa watu ambao wanawafahamu kwamba hiyo ni tabia yao kukopi vitu vya watu. Sasa mimi siwezi kuvumilia, nimeshindwa kuvumilia. Huu wimbo nimeufuta kwenye YouTube. Anasema kwamba na nitahakikisha kwamba hawawezi tena kufanya hicho kitu, wanatakiwa wajifunze. Anasema kwamba nimewaonya wasitumie idea ya video yangu, lakini bado wameniibia mimi. Nadhani sasa hii itakuwa ni funzo kwao.
Da, anaandika kama kweli ni mhusika.
Acha.
Anaandika kama vile ni yeye. Unajua watu wanaweza kaamini, unajua hao ndio lishikaji lenyewe nini? Kumbe maskini wa Mungu ni mshikaji tu kamua na yeye. Ni mbongo bongo tu yani, hapo yupo nyumbani na ameshakunywa yake maji ya moto, alafu anaamua ngoja niandike ujumbe nipate followers kadhaa.
Huyu hapa anasema kwamba mti wenye matunda hupigwa mawe, ni kawaida. Sisi tunazidi kupanda chati tu.
Kwamba baada ya kufungiwa watu wanaendelea, baada ya kushuka ndio Diamond anakuambia siku zote changamoto igeuze kwa fursa. Kwa baada wenyewe kuwa wamefungiwa na TCRA ile Wasafi, wamepata walitengeneza fursa nyingine kwenda Wasafi Village na ikaendelea kuwakutanisha karibu na mashabiki zao. Na wakapata, yani wanakuambia wale wazee walikuwa na posti kwenye YouTube zile zimetembea zaidi zile video kuliko hata huenda wangekuwa Wasafi.
Na wanasema kwamba Diamond alikuwa anasema kwamba yani ukitoa siasa, kitu ambacho kilikuwa kinafuatiliwa sana
ilikuwa ni Wasafi Village. Manake alitengeneza fursa juu ya fursa. Yaani sasa hapa tumefungiwa, itakiwa tukae nyumbani. Tunafanyaje? Tunaenda tukapiga mabegi huku. Ndo akafunga kabisa, akaondoka akaenda Wasafi Village, na kulikuwa ni burudani sana kiukweli. Lakini watu walikuwa wanafuatilia, wanapenda maisha kama yale. Mpaka unajua kuna watu wengine mpaka wamesema kwamba yale maisha yaendelee, yani wawe na kalikizo fulani kwa wanaenda kule wanatulia siku ngapi ngapi tena wanarudi. Lakini ile ilikuwa ni kwa dharura, ilikuwa for emergency.
Huyu hapa anasema kwamba Karima Story, nawe usio unapenda kiki bwana ambazo ni za kifara. Kila kitu Diamond unamtagi kwa mambo ya kijinga. Akikublock uanze lawama. Mtagi kwenye vitu muhimu. Acha haya mambo. Wewe afu naomba nikukumbushe kwamba ngoma ni ya Zuchu.
Sio ya Diamond.
Sio ya Diamond, so simtagi. Unaona, hayo ni maoni ya watu.
mawazo
Unasema kwamba acha kuwadanganya watu, sio kila copyright crime unakwenda YouTube ni halali dada. Hata wewe mtu unaweza kukufanyia hivyo na video ikatolewa. Kunasema kwamba so unachoka nini? Wanakutetea nyimbo masikio, kwamba Wanakuletea nyimbo masikioni kwako.
wanakuletea nyimbo. Kwamba unasema tumechoka. Unachoka nini?
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tupita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.